Kuja kuongea, kupiga story na ndugu yetu hapa, atatutambulisha kwa jina. Mbona unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tarish Lutalosa Yemba, nafahamika kama Legra Kinyama Muti Kisamungo Mkolo ya Mboka. Lakini kwenye hizi habari wenyewe wananiita Entertainment of Dictionary, lakini kuna mtu kanielekeza akiniambia nikisema hivi na kuwa napiga vice versa, yani kwenye vidonge ukiandikiwa tatu mara moja ukakila moja mara tatu na kwa umeenda tofauti. Kwa hiyo sasa ili nimuelewe huyu jamaa wangu alionielekeza, sasa najiita Dictionary of Entertainment, yani kamusi ya burudani.
Bwana, tumekutana na kamusi ya burudani. Tupo hapa kuzungumzia masuala ya michezo. Bwana, umeona matamasha mawili, Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi. Tamasha lipi ambalo limekukosha sana?
Kifuraha na nikiwa wazi nitakuwa naipenda Yanga Afrika na nitaisifia Yanga Afrika. Japo hakuna ya matamasha mwanzilishi kama sio Simba. Kwa hiki kongole yao lazima penye ukweli useme ukweli, na penye ukweli ukitia uongo ukweli lazima uwepo na uongo unajitenga.
Kwa mmefunikwa na Simba.
Kwa hiyo kwa kusema tumefunikwa kwenye matamasha uongo, yani mimi kongole yao nayo hapa ni wao kutufanya sisi tuifanye na sisi kuwa na wiki ya mwananchi. Lakini kwa tamasha watoto wako wazi, tumejaza kuliko wao, tumeenjoy kuliko wao, mpira umepigwa mwingi kuliko wao.
Lakini si baada ya kufungulia mageti.
Yani mageti yalifunguliwa baada ya kuwa sold out, tiketi kuwa sold out baada ya siku mbili. Na hizi habari zingine unazofanya wao siasa za kwamba si nani alirangua nani akurangua, mimi hizo sisemagi. Mimi nimenyooka. Walifunga wao wakamaliza, sisi tumeweka historia ya kujaza viwanja viwili kwa wakati huu mmoja. Yani watu walikuwa radhi kwenda kuangalia kwenye big screen na hawakuumia. Na siamini kwamba Tanzania ndio itakuwa sisi tunakosea, kwa maana kwamba wapo watu ambao labda hawakununua tiketi ndio walioenda kukaa kule. Hapana. Sisi tuliokaa uwanjani tumeona watu wamekaa mpaka kwenye sehemu ambazo watu wanashuka, yani it mean ngazi. Sasa hii inaonyesha ni kwamba timu zetu mashabiki wanaitika, na mashabiki wanaitikaje? Kwa sababu ya upinzani wa Simba na Yanga. Yanga wakiona Simba wamejaza, na wao pia wanatamani kujaza. Lakini kitazama kati ya Yanga na Simba nani yuko vizuri? Wewe mwenyewe unaona kama Yanga wako vizuri, ingekuwa aibu sana kama Yanga wasingelijaza. Kwa hiyo hili jambo la kwamba tamasha gani limefana, la kwetu litakuwa limefana.
Ma MC kibao, ma MC kibao mpaka watu wakawa wanakeleka.
Tumeperform sana. Na ndugu yangu mmoja msemaji aliniambia kitu kizuri tu ambacho na mimi pia nilikuwa najua, sababu mimi nikisema Entertainment of Dictionary, yani kamusi ya burudani, na kuwa najua burudani zinavyopangwa. Hakujawahi kuwa na MC akaitwa Shifter. Wale ni mahaipa. Alikuwa yeye na ule mkongomani mmoja mtaalamu sana wa kunyanyua watu. Lakini ma MC alikuwa Manara tu ndo MC ambaye aliwaita wachezaji. Ma MC wawili nani hawajui kwenye hii Tanzania? Kama kuna mwandishi wa habari yoyote amheshimu Maulidi Kitenge, aache hiyo kufanya hiyo kazi na atafute kazi nyingine, akauze hata supu kwa mama yake. Alikuwa Maulidi Kitenge, akiwepo na bwana mwenyewe Zembwela kwenye maneno yake. Kwenye maneno ambayo nimewahi kumata na kulisikiliza neno lake, alisema ongea na watu vizuri, hata posta ugali wa buku unauzwa. Mwanaume sana yule. Wao walikuwa kwa ajili ya kuwatambulisha meza kuu, yani waheshimiwa waliokuwepo. Alafu tofauti ya sisi na wao, sisi kulikuwa na kiongozi mkubwa, yani ukimtoa Mama Samia anaweza kuwa rais, makamu wa rais, sababu hata mama naye ameshika kuwa rais kwa maana aliyekuwa rais alifariki. Kwa hiyo yule alokuwepo ni rais, lakini pia na rais alipiga. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa sawa na wao kivyo vyote. Hata ukiona kilichosambazwa uwanjani, Simba ni wachezaji watatu ama wawili, na mmoja huwezi kumsifia kwa sababu ni vitu anafanya. Nani Awesu ni vitu anafanya vile, kufinya huku, kupiga pasi, ni aina mchezaji mzuri.
Bwana Kamusi, hebu tuache masiara. Kwenye show za muziki na wasanii walioletwa, ya Simba ilikuwa nzuri sana kwenye show za wasanii, hususan Alikiba, wakina Chino walikuwa wamefanya vizuri sana kushinda wakina Harmonize, Rayvanny na Marioo. Hii iko vipi unaizungumzia? Ongea ukweli bwana kama.
Ukimtaja Chino utamtaja baba yake Marioo. Hawezi kufanya poa Chino kama Marioo hajafanya poa. Na katika tamasha letu sisi ameperform Harmonize. Ukisema kwenye stage Harmonize na Alikiba atakuwa Harmonize. Japo kwenye mziki, tena sio kwenye mziki tu, kwenye uimbaji, sababu sifa ya mziki wenyewe wanasema ni Sifa ya muziki ni melodies, utunzi mzuri, uimbaji, midondoko ya kwenye beat. Alikiba Mungu amemsaidia kitu kimoja. Anaimba vizuri kwa sababu ana sauti nzuri na ana midondoko kwa sababu ikazi ameifanya kwa muda mrefu.
Ndio maana akawafunika.
Kwa hiyo bwana Alikiba alifanya alichokifanya yeye. Na show yake unaweza ukasema hakufanya, yani haikuwa kubwa. Kwa sababu ni vipi wanafanyaga.
Lakini ilikuwa nzuri. Lakini ilikuwa nzuri.
Yani inaweza ikawa ilikuwa nzuri, lakini siamini kama kuna shabiki wa Simba alienjoy. Ukao ukaimbia watu siku ni hivi, ni kawaida. Mwangalia ule Makonde, alafu kile kipande tu Yanga kwa hilo sio anasema kitu gani bwana. Inatosha kusema hakuna ambacho wamefanya.
Wameua sana.
Yani hakuna ambacho Simba wamefanya. Wananchi ndio si tumeenjoy. Kwanza unaona tamasha lenyewe limekuwa refu kama ambavyo watu wote wanapendaga vitu virefu. Tamasha limekuwa refu tamu. Alafu umeona mpira uliosambazwa mule ndani, shekhe. Mechi ya Simba mpaka inaisha hamna alopigwa kitobo wala dali. Ngwanda ngwanda. Pacome kavuta watu watatu, kapiga watu matobo. Yule Boka, astaghfirullah.
Kabla ya kufikia huko, hebu tumzungumzie Manara. Nakwambia kama staili hivi ya utambulishaji bado anarudia ile ile, ana kitu kipya toka aje Yanga. Unazungumziaje?
Huyo anayetafuta kitu kipya kwa Manara, inabidi yeye sasa awe mpya. Manara hajawahi kugaragara. Manara amewahi kuwafunga watu viatu. Mara hii umemwona kamfunga kiatu nani?
Zouzoua.
Kamuita baada ya kuwa kashamtambulisha. Lakini ilikuwa kawaida yake anawaita.
Baada ya kuomba sana.
Sio kuomba, yani ile ilikuwa ni lazima kwa sababu anapiga picha na anarudi. Manara ndo mwenye kusema, hao wote unaona wanasema. Yani ukiwauliza, usiwaulize kwenye media kama hivyo unavyoniuliza mimi. Ukienda kimya kimya, Ahmed Ally atakwambia nimejifunza kwa Manara. Ally Kamwe atakwambia nimejifunza kwa Manara. Ndo mwenye maneno yake. Yani katika wasemaji kuna wasemaji afu kuna yeye. Haji, Sande, Manara, Bugatti, mtu ambaye ametoka kwenye amelala kwenye ametoka kwenye kiuno cha Mmanyema. Shekhe anaweza kushindwa kusema? Hawezi kushindwa kusema, na yeye ndo unamuona anapawa, ameweza kushusha mpaka makamu wa rais chini. Shekhe, wewe unaona ni kitu kidogo, ameshindwa Pacome? Hamna. Alipiga picha, alivyomaliza amerudi, na alichokuwa anakitaka yeye ni kumfunga, sababu yeye anasema
Anamlazimisha Aziz Ki bwana amvalishe t-shirt Hamisa.
hajamlazimisha, ni kitu ambacho kipo kile.
Amemuita pale mara nyingi, hujaona yeye?
Yani mpenzi wako ukiona akusupport kwenye kazi yako, mpenzi wako ukiona akusupport kwenye kitu chako, huyo sio mpenzi wako, tafuta mpenzi wake.
Anaitwa mara nyingi tu. Lakini anasema ni rafiki yake.
Yani hata kwa na mpenzi wake na una mpenzi wako. Mpenzi wako anatakiwa apende ulicho nacho. Yani ule udhaifu wako avunje, apende kile kilicho chako. Wewe usiwe mtoto mdogo bwana. Harmonize na Mobeto kweli wale ni mtu na rafiki yake.
Ni Aziz Ki.
Basi wabadilishane kanga, wao wanavaa wote. Mbona mmoja anavaa suruali, mmoja anavaa madera? She, Harmonize anamkaanga yule mtoto. Yaani hilo halina siri na hamna ambaye ajui.
Na Aziz Ki pia.
Aziz Ki ndo anamtafuna Hamisa Mobeto. Wewe umemchanganyia Harmonize, maana ananivurugaga yule Posh Queen mpaka anamtaja Harmonize. Aziz Ki ndo anamtafuna yule.
Kwa sababu karibu sana Harmonize, ndio maana jina lipo sana kichwani.
Harmonize kafanya sana balaa, yani nyimbo inayoiti kwa sasa ni ile ile unaisikia. Ukitoa Koma Savai inayofuata itakuwa ile Yanga. Wewe fanya siara.
Bwana, pira limepigwa ndani ya pitch, lakini ilikuwa kama ngumu hivi ndani ya uwanja, lakini watu wengi sana wanadoubt kiwango cha Clatous Chota Chama kwamba timu ilikuwa inaenda kushambulia lakini anapozesha mashambulizi. Inaonekana kama mfumo wa Yanga haujaukubali. Wewe kama kamusi, hebu tuchambulie katika maneno ya kikamusi kamusi.
Yani Clatous Chota Chama kwanza unatakiwa unampa heshima yake. Hakuna inside 10 yoyote kwenye hii bara letu hili la Afrika Mashariki. Maana tukitoa bara la Afrika tunasia Afrika Mashariki, ligi yetu kivyetu vyetu. Kwenye hii Tanzania ukimtaja inside 10 kama hujamtaja Chama maana yake unamkosea. Mimi siamini kama mfumo wa Yanga hujamkubali.
Lakini simuona
Lakini ninachowahi kuamini ni kwamba hata yeye kinamuumiza, anataka kufanya vitu ili watu waone, wakati anachokifanya ndio kile kile.
kama naogopa, kama naiogopa timu.
Yani kwamba kwa mfano ana uoga mchezaji mpira na mchezaji mzuri, na hata juzi kafanya kama anavyofanyaga, kamtisha mtu, kapita kachukua mpira kwa nyuma, tumetapika juu. Ndio vile alivyokuwa anafanyaga Simba. Labda hajafunga, na hajafunga kwa nini? Hamalizi. Tofauti yake Chama kwa nini aonyeshi? Juzi ameanza na makwekwe wengi kuliko yeye fundi. Yaani ukitaja kwenye ile timu ya kwanza iliyoanza, labda atakaoingia kikosi cha pili hiki, Pacome, Chama na Clement, kwa sababu mwalimu anampenda sana Clement. Kwa sababu anakaba, anashambulia, ndio anakosa magoli lakini ana faida kukaba, ana faida, yani ana faida nyingi kwa assist. Mula ataingia Chama, Pacome, Jobu, Aucho. Walobaki wengine wote hakuna watakachokifanya. Kwa hiyo sasa Chama kama angelicheza na kina Azizi na ile msakeni msakeni ya kipindi cha kwanza, ndio ingekuwa ina Azizi ndani, ina Maxi ndani, ina Dube juu. She angefunga tu Chama, kwa sababu hata Chama mwenyewe pale unaona mpaka wanatoka washamkosa mara saba au kama sio mara sita yule golikipa.
Kwani kule South Africa si ndio ilianza hicho kikosi ambacho wanachokitaja bwana, lakini ndo bado ikawa changamoto vile vile kwa Chama.
Sasa kwa mwamba wa Lusaka watu wanatazama mapema. Na wengi sana wanatazama mapema ni ndugu zetu mashabiki wa Simba. Mimi nasemaga kote. Kama sisi tulivyokuwa tunamzungumziaga Chama akiwa Simba, Kilema mzee leo imehamia kwao. Wao ndio wanahitaji mafanikio ya Chama, utaamini hicho ukiambiwa? Yaani Simba kweli wanaweza kuwa wanahitaji mafanikio ya Chama.
Lakini inaonekana bwana.
Chama anacheza vizuri, juzi kaeka assist, Mzinze kakosa. Kaeka pass tena ndani, Mzinze kakosa. Afanyeje? Chama ataonekana, na mimi nakuaminisha Chama ataonekana mechi ya Simba. Mechi inayofuata hii ya Simba, Chama ataonekana. Kama sio kuweka kimiani ana assist.
Lakini ya
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka, lakini watu wanasema kama anaiogopa hivi timu. Kuna muda fulani hivi mpaka mashabiki wakawa wanakasirika.
Hamna shabiki wa Yanga anaweza kumnunua Chama.
Umeona? Watu walikuwa wanakasirika bwana, watu walikuwa wanaonekana wanakasirika kwamba mbona kama anaiogopa hivi au wanaogopa kufanya vile vitu.
Hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo bado tuendelee kumpa muda.
Yaani sio muda, muda ushaisha na anachokionyesha ndio hiki anachokionyesha. Yaani hana ugeni wowote Chama. Na siamini kama kuna shabiki anaweza kusema mbele za watu Chama mfumo umemgomea. Yaani hawa ambao wanasema hivi ni wale ambao wanatengenezaga tension kwa watu ili wawapoteze kwenye akili. Sasa mchezaji mkubwa kama Chama ashafanya mabalaa makubwa. Huwezi kumtoa. Yaani wewe subiri, tuombe dua, tukutane baada ya game ya Alhamisi kuisha. Afu wote athibitisha maneno yangu.
Bwana, tarehe 8 mnakutana kesho kutwa, mnakutana na Simba.
Tarehe 8 unaweka mbali Alhamisi.
Naam, Alhamisi. Mnakutana na watani wenu ambao wana wachezaji wa kuamua matokeo.
Hamna mchezaji wa kuamua matokeo.
Wanaweza wakafanya kitu, timu yao ikaleta kitu. Tumewaona kina Joshua Mutale, wakina Debora, tumewaona kina John Charles Ahoua wakiwa wanafanya vizuri sana katika eneo lao, lakini mwishoni kabisa tukapata fursa ya kumuona Kijiri anakutana na timu yako wewe imeingiza maingizo machache sana katika timu yako. Unaizungumziaje mechi ya tarehe 8 Alhamisi ikimaanisha
Naenda kuwafunga kama ambavyo nawafungaga. Na naenda kuwafunga nyingi kwa sababu mimi sijaona huo uwezo wa Ahoua kama nilivyokuwa naambiwa na kama nilivyokuwa na ufikiri.
Wanakocha katoka Raja.
Na sio kigezo kikubwa, alikuwa Benchika, katoka na kachukua kombe mbele yangu. Kaondoka. Akuaga, kaondoka na mpaka mpishi wake. Sijaona uwezo wa Ahoua kama ambavyo nilikuwa nafikiri na nilivyokuwa naambiwa MVP. Nimeuona uwezo wa Mutale the way anavyokimbia speed. Labda ile ilimsaidia Ahmed Ally kusema anakimbia kama ile treni ya umeme kwa sababu ya zile speed. Lakini naweza kumsifu Kijiri, alicheza vizuri alivyoingia kipindi cha pili. Naweza kumsifu nani yule beki ambaye Baraka Mpenja akamuita jina la askari sijui, yule beki yule ambaye Baraka Mpenja akamvisha jina jipya.
Karabawa Chamoa.
Yule nimemuona ana speed, ana power, yani ni mzuri. Lakini kwa kusema hicho anaenda kunipa changamoto. Narudia tena kule kule alipokuwa aliwaonya Gamondi. Wakipanda kama wanakuja kurudisha au wanataka matokeo, watafungwa tena. Na hii mechi inaweza ikaisha na goli 4. Yanga anaweza kumfunga Simba 4-0 au ikatokea 3-2 2, yani 3-1 au mmoja akala 4 mtungi na anafungwa tu Simba kwa sababu
Kipi kinakupa jeuri? Kwa sababu wana beki kule nani, Karabao Chamoa, Jemaroni, unafikiri ataweza kweli kushinda Prince Dube?
Wakati unawazungumzia wa mabeki, kuna wachezaji wawili ambao wakikutana na Simba hata ndotoni Simba anakimbia. Kuna Aziz Ki, alafu kuna Prince Mpumelelo Dube. Yaani kila anapokutana na Simba aliwafunga mpaka mwisho wa Azam umeona wameanza kumsema mbovu. Sasa huyu Dube yuko huku na moto wake unauona ule. Dube sasa hivi akikunja tu, isingekuwa ule golikipa kuwa mzuri na kufanya kazi yake kwa ufasaha, alikuwa anaondoka na kamba tatu juzi.
Piga sana mashuti ya mbali. Kila kitani anaweka nyavuni. Sasa wewe ashumu vile alafu una beki Simba ana beki mmoja, wewe Maloni aina ya beki anayesifiwa tu. So mzuri kwenye hesabu, kukimbia, kupokonya, mzuri akiwa na mpira kupasia. Anajiamini kupitiliza, ndo maana anafungisha sana. Kwa hiyo ana beki mmoja, atafute beki mwingine ambaye kidogo anaweza akampa challenge. Na mimi naamini akianza hata Baleke, Simba wanakufa. Sababu Baleke powerful kuliko Good, kuliko Dube. Baleke kwenye mabavu.
Lakini tukizungumzia katika touching nyingi sana anazigusa Prince Dube kushinda Baleke.
Kwa sababu ni ndo mastrika wanavyokuwa tofauti. Unani uwezo wa mpira wa Lewandowski na uwezo wa mpira wa Haaland ni vitu viwili tofauti, lakini wote ni mastrika. Mmoja anafunga sana kuliko mwenzie, lakini huyu mwingine anafunga ana ziada ya kupangusa watu. Sasa Dube anaweza akaficha mahali akakupiga chenga, Baleke anaweza akakuwekea nyama mpira wa kwako wewe akapokonya na akafunga. Yaani Simba watafungwa. Watafungwa. Labda mimi naamini kwenye mechi za ndani za ligi tutaweza kuwasamehe kwa sababu kuna kombe hapa. Hapa tutawafunga, kwenye ligi tutawapa mechi moja ili kidogo ule upinzani mdomo mdomo na isitokee tunachukiana. Iendelee ule upinzani wetu wa Simba na Yanga.
Boka alikuwa anaongelewa sana sana sana. Tumemwona akipata nafasi dakika 45 zote akicheza kwa wachezaji wa Boka, na mpo katika mashindano mengi ukiachana na mechi ya tarehe 8. Umeridhika na kiwango cha Boka?
Nikuulize wewe, nani kafanya dribbling nyingi dakika 45 kuliko Boka? Wewe nikuulize.
Mimi ndio nataka majibu kutoka kwako.
Nikuulize kwanza wewe alafu mimi nitakujibu swali lako. Kati kipindi cha kwanza kile kinacheza, ukimtoa Max Nzengeli, nani amefika kwenye boksi la watu kuliko Boka?
Boka ameingia.
Sasa huyo Boka unayemwona anaingia ndio alikuwa anacheza na wale watu ambao washaseti mipango yao, wako kwenye standard. Jamaa wale washacheza muda mrefu na hawakupumzika kama ambavyo Simba wanaona pre-season yao ya kitoto. Kwa huyo Boka unayemsema ndio huyo huyo ambaye anaenda kuwapelekea pumzi ya moto. Mimi namuona ule fullback. Tomaliza wanaweza kaingia watatu. Kwa sababu anakata uwanja kwa mitambo minne tu, yani pa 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 yuko juu. Apigi cross huku anapiga cross, yani wakifanya mazoezi zile touch anazoweka ni unaweka kichwa tu. Mpira uko nyavuni.
Kwa kumalizia, unawashauri nini watani wako, lakini wewe mwenyewe kuelekea mchezo wa Alhamisi tarehe 8 hapo, ikiwa ndo nusu fainali ya kwanza inafunguliwa na dabi ya Kariakoo? Unawaambia nini watani wako?
Mi kwanza nawashauri wakikaa wakae na wamuombe sana Mungu. Wanaenda kukutana na Yanga ngumu kuliko Yanga zote. Kwanza ushindani wa kikosi kwa wao kwa wao. Kila eneo lina wachezaji wawili wawili Yanga. Na anayeanza na alokopo nje wanafanana. Sema kocha tu anatazama mchezo unamwambiaje na nini anataka kutumia anatumia. Lakini pia na kwa Yanga nawaambia wachezaji na kina engineer na kina Haji Manara wawasisitize wachezaji kwamba hiki wanachoenda kukileta kwenye mchezo wa nusu fainali kiwe na utulivu, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga inauma kwetu sisi mashabiki hata na kwa wao. Kwa hiyo kwanza tuwafunge, alafu ndo tuusambaze mpira wetu kama tunavyousambaza. Hicho ndo nachowashauri.
Washauri. Na watani wenu kwa kumalizia, wape neno, wape neno.
Watani wetu nawaambia tu waingie kwa ufasaha, watulize akili zao, wachezaji wao wapambane. Kama ule Debora ni mzuri kupiga, apige na mechi hii.
Apige na mechi.
Kama ni mzuri kupiga, apige na mechi hii.
Kama ni mzuri Akikufunga bwana wewe, utaongea kweli kama
Apige na mechi hii. Apige na mechi hii.
Apige na mechi hii.
Si mzuri kupiga, apige na mechi hii.
Barua. Umeona kwenye set pieces.
Anaweza asipangwe kwanza. Huyo Barua unamtaja? Anaweza asipangwe. Mchezaji wa mechi ndogo na mpaka itokee aloanza akosendwa apangwe, yani apangwe. Kocha anampanga kama vile unasikia mtu kama vile unasikia watu wameenda kupiga ramli. So pale anachoambiwa anaona kina usahihi nacho kwa sababu alishahangaika. Ukimwambia hata mama yako ndo anakuroga, anakubaliana na yeye. Kwa hiyo Barua ni kama wale aina wachezaji ambao nyongeza. Anajua kufunga, maana kweli zile short pieces anajua kupiga. Lakini haziongezi kitu. Sisi Wakongomani tunasema zinzi atendelikolo aiende kate. Yaani nzi hata aruke vipi juu ageuki kuwa ndege.
Bwana, tulikuwa na kamusi.